Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na madada Kajala Masanja. Kajala, watu wanasema kwamba huenda yeye bado anahitaji kupata nafasi kutoka kwa Harmonize. Huenda bado hajaridhika kabisa kwamba yeye ameshaachwa na Konde Boy. Harmonize ndo alifanya maamuzi ya kumwacha mwanamke kwa sababu inasemekana alikuwa na mambo mengi ambayo kidogo Konde Boy hakuweza kuridhika nayo, akasema kwamba hapana, siwezi kuendelea kulazimisha kwa sababu wanadai kwamba Kajala sometime alikuwa anajifaragua, anachukia kidogo, alafu anasusia, anaamua kuondoka. Konde Boy akawa anambembeleza, sasa ikawa too much, akaamua kwamba okay, kwa sababu umeamua kuwa unaenda this time, kama umeamua kuondoka basi ondoka mazima, sitaki nikuone hapa. Na sasa unajua alipigwa shambulizi la kushtukiza, yaani walimpiga kitu ambacho hakutegemea kwamba nitapigwa na hiki kitu. Akajikuta anapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anakuambia kwamba Kajala ndo bado anatamani kupata nafasi ya msamaha kutoka kwa Harmonize, kwa sababu yeye hakutarajia kama wangefikia huko Harmonize aweze kumwacha. Watu wamekuja kumwambia kwamba inaonekana bado hauja move on, ni baada tu ya kuwa amemposti Jembe ni Jembe ambaye ni manager wa kwake Harmonize. Manager akimtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa mashabiki naona hapa wengi wamejitokeza kusema kwamba inaonekana unaendelea kupita njia za mkato ili uweze kusamehewa na Konde Boy, lakini kifupi ni kwamba huwezi kusamehewa. Na kipindi Harmonize ameweza kukosana na Kajala, unaambiwa Kajala aliweza kwenda kwa Jembe ni Jembe, akamwambia kwamba Jembe, naomba nisaidie kuniombea msamaha kwa Konde Boy kwa sababu mwamba hanielewi tena. Kwa hiyo manake hawa watu wameshawatumia sana. Huenda mpaka sasa hivi yupo kwenye process ya kuomba msamaha, akitamani aweze kurudi tena kwenye mikono ya jeshi. Na sasa hivi tumeanza mwaka mpya kabisa, mwaka 2023, kwa maana yake tunaenda kukutana na mambo mengi, hali ya maisha inaenda kubadilika, hali inakuwa sio nzuri, inakuwa ni tete kabisa. Kwa hiyo lazima kidogo upate mtu ambaye anaweza kukuwezesha maisha mengine yaweze kwenda kama kawaida. Sasa Kajala kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha hapa ya Jembe ni Jembe na akasema kwamba happy birthday boss, na kutakia maisha mema yenye baraka tele. Jembe ni Jembe, akaweka emoji ya love afu na cheers na keki kwa mbali pale. Sasa baada ya kusema hivyo, Jembe ni Jembe alikuja akamjibu akamwambia kwamba thank you madam, blessed too. Lakini hapa akasema kwamba naona sasa hivi unazidi kujipendekeza kwa Jembe ni Jembe, ukihisi huenda utasamehewa na Konde Boy. Tumesha kuacha, hatuna time na wewe. Kwa sababu kwamba maskini wa Mungu sasa hivi umeanza kubaki kujipendekeza, unajirudisha kwa lazima, pole yako. Kwa sababu kwamba na range umeshanyang'anywa na mama, punguza shobo. Punguza shobo maana na range tayari ushanyang'anywa. Hawana muda na wewe tena. Kwa sababu kwamba urudi tu jamani. Maana walikupenda sana hawa watu. Sema tu ndo hivyo, kujifalagua na kumuona Harmonize hajasoma, ametokea Chitoholi, mjinga tu fulani hivi, ukaamua kuanza kuwa unamchiti. Sasa mwamba ameshaujua mji, ameamua kukupiga chini na sasa hivi unajipendekeza kwa kina Jembe ni Jembe. Wasema Jembe anakuhusu nini? Si umeachana na msanii wake au unataka au muingilie kwa staili nyingine unaitaka? Inaitwa na Mandonga. Matusi jamani. Kama Harmonize na Kajala hawajaachana jamani, ni swala la muda tu, tutakuja tuone mambo mengi sana. Mnakumbuka juzi kati yule Sofia wa Ameloa alivyokuwa anajisifia kwamba ni mzuri kuliko Kajala na Harmonize akachukia, na akamwambia kwamba haufai kuwa kumuongelea Kajala. Kwa hiyo unaona kabisa bado anamdefense, inaonekana bado anampenda pia, kwamba watakuwa hawajaachana kwa sababu Kajala kamposti Jembe ni Jembe, lakini pia Harmonize aliweza kumdefense Kajala baada ya yule Sofia kuwa amemtetea ya kusema kwamba yeye ni mzuri kuliko Kajala Masanja, kwa Harmonize akawa amemind. Kwa hiyo inaonekana bado wanapendana hawa watu. Sasa mbona ghafla sana jamani, napatwa na mhaho mimi. Inaonekana hawa watu hawajaachana. Sasa kwamba lakini siku zote wanasema kwamba ushemeji huwa haufi. Wanaweza yanakufa mahusiano lakini ushemeji huwa haufi. Exactly, kwamba ushemeji huwa haufikii kikomo, kwamba hadi na mashemeji mkachukiana. Kwa hiyo Jembe ni Jembe anabaki kuwa kama shemeji, kwamba huyu bana mimi kwaga ni shemeji yangu, tushoka ni kwaga na mdogo wake, au mimi kwaga na mtu wake, ni kwaga na ndugu yake, vitu kama hivyo. Wasema jamani, mbona mapovu yanawatoka badala ya kumtakia happy birthday Jembe ni Jembe kama alivyomposti Kajala.
Yaani wanadamu bana, mna mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo kinauma nini Kajala kumtakia jembe ni jembe heri ya siku ya kuzaliwa? Mnahisi tu mambo ya kijinga kijinga. Tushagatoka kule na tumeshaamua kuachana. Na kuachana sio bifu. Ukiachana na mtu sio lazima utengeneze chuki naye. Sina washangaa washamba tu wa Tanzania, hamjui maisha nyie. Tanzania washamba, sio atakuwa ni nani huyo? Na akaandika Kiswahili kizuri kweli kabisa, naona ni Mtanzania mwenzetu, lakini anatuambia Watanzania ni washamba kweli kweli. Huyu anasema kwamba Kajala anajipendekeza maskini. Kajala anazidi kujishusha samani. Umeamua kuachana mwanaume, move, hakuna cha kurudi nyuma wala hawa watu kwa kumbuka. Ya nini kujipendekeza? Mimi siwezi. Sema Kajala, ndoa kipenzi inahitaji uvumilivu. Mwanaume kuchepuka sio sawa, sio sawa, bali ndio ilivyokuwa alivyokukimbia ndoa yako tarajiwa sio jibu bali amebananisha, akaandika ujumbe mrefu sana, lakini kabananisha kumuelewa inakuwa ni changamoto sana hapa. Wasikoma msamehe Harmonize, usisikilize walimwengu pia. Mwanao bado mdogo kujielewa, mpende sana mwanako huyo Paula, usimsikilize kwa sababu inaonekana unafanya vitu kwa muhemko na ushauri wa huyo binti yako bado ni mdogo sana, asikushauri wala kukupanda kichwani, hajui chochote huyu. Halafu wewe unamwamini kabisa na kuhisi mwanao anza kusaidia kwenye ushauri wa mambo yako. Okay. Mwingine anasema kwamba safari hii akitaka kurudi mwambie akuoe moja kwa moja na sio kuwa tena mahusiano ya kijinga alafu baadaye mnakuja kuachana. Akuoe kabisa, kuweke ndani na uwe official mke wake. Hapo kidogo utakuwa unakuwa na uhakika wa kudumu kwenye ndoa yako. Wanasema kwamba mbona unatupa tabu sana mwanamke, mmeachana au bado? Tuambie basi kitu kimoja tuweze kujua kama mmeachana au bado. Mbona inaonekana bado unarudi kwa kina jembe ni jembe, ili iweje? Wanasema kwamba heri ya kuzaliwa kwake, lakini na wewe punguza shobo, washakuacha, hawana shida na wewe. Unasema kwamba Kajala dadangu, nilipenda kapo yenu but siku hizi nakuchukia, na pia naenda kukuunfollow muda sio mrefu kwa sababu mimi nilikuwa nakufuatilia kwa sababu nilikuwa kwa Harmonize, na baada ya kuachana na Konde Boy sina muda na wewe tena. Kila mtu achukue time yake. No matter what, sisi tushakutumia. Alimtumia Harmonize, lakini mashabiki wanakuambia na wao pia wameshamtumia. Wanasema babako ushaanza shobo, acha ujinga, hatuna shida na wewe tena. Endelea na maisha yako na sisi tuendelee na maisha yetu. Kajala Masanja, kwamba sisi hatuna shida na wewe tena, pambana na maisha yako na sisi tupambane na maisha yetu. Kajala, hatuna shida na wewe kabisa. Bwana, sisi una maoni gani? Weka comment yako chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.